Je, ushawahi kusikia watu wakiongelea kumweka mtu kwenye chupa au kumweka mwanamume kwenye chupa? Leo nakwenda kukuelekeza namna gani unaweza kumfanya mpenzi wako akupende, akusikilize, na hiyo inaitwa moja kwa moja kufa kuzikana. Limbwata hili ni la kumtia mtu kwenye chupa, kumfanya akupende, akusikilize, akuheshimu. Masikio yake yote yatakuwa yapo kwake na akili yake yote itakuwaza wewe muda wote, hatakuwa na muda wa kuwaza mtu mwingine. Limbwata hili ni la kumtia mtu kwenye chupa. Hello, habari, karibuni tena katika channel yetu, na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila nitakapokuwa ninafundisha somo jipya. Na moja kwa moja bila kupoteza muda tuende kwenye somo letu la leo la namna gani unaweza kumfanya mwanaume akupende, akusikilize na muwe pamoja milele, akuoe, akufanyie kila unachokihitaji na kukitaka kwa wakati. Limbwata hili ni la kumweka mtu kwenye chupa. So cha msingi utakachotakiwa kuwa nacho, utatakiwa kuwa na chupa, na chupa hii lazima iwe ya muundo wa kioo, yani chupa ya kioo, isiwe chupa ya plastiki. Mimi nimepata kichupa kidogo tu kwa ajili ya kukuelekeza wewe, ila wewe inabidi utafute chupa ambayo angalau ni kubwa kidogo. Yaani chupa ikiwa kubwa zaidi ya hapa inakuwa ni vizuri zaidi. Mimi sijapata, ila nakuelekeza tu kwa kutumia hichi kichupa kidogo, nadhani utanielewa. Ila unachotakiwa wewe ni kutafuta chupa ambayo itakuwa ni kubwa zaidi. Ila chupa hiyo hakikisha inakuwa ya muundo wa kioo, isiwe chupa ya plastiki. Hilo ndio hitaji letu kubwa la kwanza katika kufanya dawa hii ya kumtia mtu kwenye chupa, kumfanya mtu akusikilize, akuheshimu. Na kwa wewe ambaye unaweza kukuta unapata mwanaume au unaingia kwenye mahusiano, mara wanaume wanakuacha ghafla, mara mwanamume umeingia kwenye mahusiano, mahusiano yanaishia katikati, hayafiki kule ambapo wewe unayahitaji, unahitaji ndoa, unahitaji mjenge familia, ila hayafiki huko. Pia dawa hii ni kiboko. Lazima mtu akae kwenye mstari, lazima mtu awe na msimamo kwa kutumia njia hii ya kumweka mtu kwenye chupa. So hitaji lako la kwanza kabisa utahitajika kuwa na chupa ya kioo. Pili, utahitajika kuwa na karatasi. Karatasi hii inahitajika kuwa ndogo, hii ya kwangu ni kubwa, ila ya kwako hakikisha ndogo sana, maana karatasi hii lazima iingie kwenye chupa. So chupa utakayokuwa nayo ndio karatasi utakalobidi uwe nalo, maana karatasi haiwezi kuwa kubwa ikashindwa kuingia humu, inabidi karatasi uikate, uhakikishe karatasi inakuwa ndogo. Maana karatasi sio kwamba inahitajika kubwa, hapana. Tunahitajika kuwa na karatasi tu ndogo pamoja na kalamu. Na pia kitu kingine utakachohitajika kuwa nacho, utahitajika kuwa na mkojo wako wa asubuhi. Nadhani watu wote nimeshaelekeza, kuna somo langu humu nimeelekeza namna gani mkojo wako wa asubuhi ulivyokuwa na nguvu kubwa sana ya kufanya vitu vingi kwenye maisha yako. Na mkojo huu ni ule ambao unakuwa umeukojoa asubuhi kabisa kabla hujala kitu chochote wala hujaongea na mtu yoyote yule. Yaani ule umeamka tu alfajiri, hujaongea na mtu wala hujala chochote. Mkojo ule huwa una nguvu sana katika kufanya vitu mbalimbali, unafanya miujiza mingi sana. Huwa una uwezo mkubwa sana wa kumvuta mtu na kumlainisha mtu, kumfanya akusikilize, akupende na kila kitu ambacho wewe unakihitaji kwa huyo mtu. Huwa tunatumia mkojo ule wa asubuhi kabisa kabla hujazungumza na mtu yoyote. Yaani umekurupuka tu kitandani, hujaongea na mtu, hujafanya kitu chochote. Yaani umeamka tu kitandani, kitu cha kwanza ule mkojo wako wa asubuhi huwa una nguvu kubwa sana ya kufanya miujiza mingi sana kwenye maisha yako. Ila kwa leo nakuelekeza namna gani unaweza kutumia mkojo huu kuweza kumfunga huyo mwanaume au mwanamke aweze kukusikiliza, aweze kukupa kile unachokitaka na muweze kufika mbali na malengo yenu mliojiwekea yaweze kukamilika. Hii humu mimi nimeweka ni chai, msije mkasema nimeweka mkojo kwenye glasi, hapana. Hii nimekuweka tu mfano, hii ni chai nimekuweka ili kuweza kukuelekeza. Huu sio mkojo, hapana. Hii ni chai nimeweka ili niweze kuwaelekeza nyie. So wewe utakachotakiwa kuwa nacho, utatakiwa kuwa na mkojo wako wa asubuhi kabisa wakati tu umeamka. Hilo ndio hitaji letu la mwisho kwenye dawa yetu ya leo ya kumfunga mtu, kumfanya mtu akupende, akusikilize, umweke mtu kwenye chupa awe anakuheshimu na kufanya kile unachokisikia. Ndio unasema, mbona wanawake wenzangu sijui wanapewa vitu, wanaume wanawasikiliza, wanahonga mpaka majumba, magari, mbona mimi sina bahati? Umekuwa mtu wa mikosi, nuksi, hata ukiwa kwenye mahusiano hayafiki popote.
Basi limbwata hili linakuhusu. Huyo uliye naye usikubali akakuacha akapotea hivi hivi. Na hili sio limbwata, sio mpaka usubiri umeshapata matatizo, mwanaume ameshakukimbia, ameshakuacha ndio unaanza kuja kulifanya. Hapana. Hata wewe ambaye mahusiano yako yapo vizuri kwa sasa, usiache kufanya dawa hii ukasubiri mpaka yakukute yanayokuta wenzio ndipo uanze kuhangaika. Hapana. Wakati huu mambo yakiwa ni mazuri ndo wakati wa kukoleza zaidi. So kitakachotakiwa hapa kwenye hii karatasi, utatakiwa kuandika jina la huyo mwanaume au huyo mpenzi wako. Jina lake utaliandika hapa kwenye hii karatasi. Hakikisha unaandika jina la huyo mpenzi wako kwenye hii karatasi yako. Hapo utaandika jina lake. Hakikisha jina lake unalifahamu, maana kuna wengine wanakuta mimi sio kama sifahamu jina la baba yake, sijui la mama yake, sijui nafanyaje. Ndugu yangu, ukiwa kwenye mapenzi, kwenye mahusiano na mtu, hakikisha unafahamu jina lake, hakikisha unafahamu jina la mama yake. Fanya juu chini, usiache kufahamu majina yake. So utaandika hapa jina lake, jina lake zima hapa na la mama yake. Nataka uandike jina lake hapo, na hapo utaandika jina la mama yake hapa chini, la mama yake utaandika hapa. So mkiwa kwenye mahusiano, so unacheka cheka tu, hakikisha huyo mwanamume unajua jina lake na jina la mzazi wake. Hiyo nayo inatumika vizuri sana kutaka kumfanyia mtu limbwata, kumweka chini ya himaya yako. Jina la mama yake ndio huwa linafanya kazi zaidi na linafanya dawa inashika kwa haraka sana. So ukiwa kwenye mahusiano, hakikisha kitu cha kwanza ni kufahamu jina lake la huyo mwanaume na jina la mama yake. Kwa hiyo ambapo uko kwenye ndoa, naamini itakuwa ni rahisi tu, maana vitu vyote utakuwa unavyo. Haya, hapo ushaandika jina lake, ushaandika jina la mama yake katika hiyo karatasi yako. Kitakachofuata sasa, utatakiwa huu mkojo utie katika hii chupa. Unatia kidogo tu, sio kwamba mpaka ujaze mpaka ukumwagikie uchafuke mikojo, hapana. Utaweka kidogo tu, hata kama ni nusu ya hichi kichupa, ila hakikisha mkojo huo umeweka katika chupa. Kama mimi hapo nimeshaweka humu katika chupa. Ukishamaliza kuweka mkojo wako katika hii chupa yako, kitakachofuata unatakiwa uikate hii karatasi ambayo umeandika jina lake la huyu mwanamume pamoja na la mama yake, udumbukize katika huu mkojo wako ambao ni wa asubuhi kabisa. Utachukua karatasi yako, mimi ya kwangu ni kubwa, kwa hiyo itabidi niipunguze iwe ndogo ili kwa ajili iweze kuingia katika hiki kichupa changu. Na hiki ni kikaratasi changu ambacho nimeandika jina la huyo mwanaume naitaka nimweke katika chupa anisikilize, awe chini ya nyayo zangu, kichochote nitakachomwambia anisikilize. Ile jina lake nalidumbukiza ndani ya huu mkojo wangu ambao nimeukojoa asubuhi kabisa kabla sijaongea na mtu yoyote. Kisha nitafunga chupa hii ambayo nimetia mkojo wangu pamoja na jina lake. Hakikisha unaifunga chupa yako vizuri kabisa, kiasi kwamba unaona hamna mtu yoyote atakayeweza kuja kuifungua chupa hiyo. Mimi hapa nashindwa kufungua kwa sababu mkono mwingine nimeshika simu. So utakapoweka mkojo huu sasa pamoja na hili jina la huyo mlengwa, kitakachotakiwa uanze kuitikisa chupa hii huku ukinuia. Hasa ni kunuia, kila siku unaelekeza namna gani ya kunuia. Kunuia utatakiwa uanze kutaja majina yako. Mimi fulani fulani nimeweka mkojo huu katika chupa hii, ambao mkojo huu una nguvu kubwa sana katika kumfanya mtu anipende, anisikilize na aniheshimu, arudi kwangu, afanye kila chochote nitakachomwambia, awe chini yangu. Utanuia mambo yako yote. Utataja jina lako, kisha utataja jina lake huyu fulani fulani niliyemwandika kwenye hii karatasi. Nataka nimweke kwenye chupa, nataka awe chini ya himaya yangu, chochote nitakachoongea akisikilize. Pindi utakapoitikisa chupa hii ukinuia mambo yako yote, utakapomaliza kunuia, utachukua chupa hii na unatakiwa kwenda kuizika. Chupa hii inatakiwa uende ukaifukie, uchimbe shimo na uifukie hii chupa. Popote pale ambapo unahisi itakuwa salama, maana haihitaji mtu yote aje aifukue chupa hii, inabidi uifukie sehemu ambapo hakuna mtu ataweza kuja kujua kama ulifukia kitu na akaifukua. Chupa hii inabidi uichimbie kishimo na uifukie, na unaifukia kwa manuizi yale yale, kwamba kumtuliza.
Kama jinsi ardhi ilivyotulia, na huyu mwanamume ndio atulie kwako, asiwe na mtu yoyote wa kumzindua, atulize akili yake kwako, afanye kila kitu ambacho wewe utamwambia, asiwe na mtu yoyote wa kumzindua akili yake, ila akusikilize wewe, akupende wewe, akupe kila unakachomwambia. Utanuia, kisha utakifukia kile kichupa chako ambacho umeweka mkojo wako pamoja na jina lake, utakifukia kabisa. Hakikisha umekifukia shimo ambacho ni kirefu, hamna mtu atakayeweza kuja kufukua dawa yako au limbwata lako. Na baada ya hapo utakuwa umemaliza kufanya limbwata hili la kumweka mtu kwenye chupa. Hakika baada ya muda utaanza kuona matokeo yakianza kufanya kazi. Mwanaume huyo ataanza kuwa mpole, atakusikiliza. Utaona mwenyewe kabisa kwamba limbwata hili limeanza kujibu. Na limbwata hili siku nzuri ni kufanya ni siku ya Jumamosi au siku ya Ijumaa na Alhamis. Usifanye nje ya hizo siku nilizosema hapo. Na limbwata hili hakikisha kama wewe ni mwanamke usifanye ukiwa upo katika siku zako. Hakikisha umemaliza siku zako, umejisafisha vizuri, ndio siku ya kufanya limbwata hili. Na kwa mtu yoyote hakikisha siku unapofanya limbwata hili isiwe siku ya Jumanne. Na pia isiwe siku ambayo umetoka kufanya mapenzi au umetoka msibani. Hakikisha umeoga vizuri, umejisafisha mwili wako, hauna nuksi, hauna mikosi, kisha ndipo ufanye limbwata hili. Hakika ndani ya muda mfupi utaanza kuona majibu. Napenda kusisitiza kama ni mgeni kwenye channel hii, hakikisha usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila nitakapokuwa ninaelekeza njia mpya, mbinu mpya za kufanya upendo usikilizwe na uheshimike kwenye jamii, kwenye mapenzi na kila sehemu.